Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Bongo Flava Diamond Platnumz tayari ameshawasili hapa Mlimani City, pamoja na ZUCHU akiwa na kaka yake Romy Jones. Tayari wameshafika hapa kwa ajili ya jambo lao ambalo wanakwenda kulitangaza usiku wa leo. Bado halijafahamika ni jambo gani, lakini sisi kama Rick Media tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea yote ambayo yatakatokea hapo usiku wa leo hapa Mlimani City. Unayemwona hapo anaingia ni star wa muziki Diamond Platnumz akiongea na msanii wake ZUCHU, lakini pia akiwa na kaka yake Romy Jones na DJ wake Romy Jones. Tayari wameshawasili hapa. Kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kujua kila kitu kitakachoendelea usiku wa leo hapa Mlimani City. Tayari star wa muziki Diamond Platnumz ameshawasili hapa Mlimani City, ameongozana na ZUCHU pamoja na kaka yake Romy Jones hapa Mlimani City, na kikubwa ambacho amekuja kukifanya bado hakijafahamika, lakini kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Rick Media, YouTube, Instagram kwa ajili ya kufahamu lote litakayoendelea hapa usiku wa leo Mlimani City. Tayari CEO wa record label ya WCB Wasafi Diamond Platnumz ameshawasili hapa akiongozana na msanii wake ZUCHU, lakini pia kaka yake na DJ wake Romy Jones. Kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kufahamu yote ambayo yatajiri usiku wa leo hapa Mlimani City. Instagram, YouTube na mitandao mingine yote ya kijamii kama Rick Media TZ. Lakini pia Mose Iyobo tayari ameshawasili hapa pia na mastaa wengine kibao ambao wameshaingia ndani kama Mocco Genius, H Baba fika kwenye red carpet na anahojiwa tayari kabisa kuingia ndani, huku Diamond Platnumz pamoja na kaka yake Romy Jones wakisubiri kwenda kuhojiwa. Diamond Platnumz pia anaenda kuhojiwa kabla ya kuingia ndani kufahamu ni jambo gani ambalo lina ZUCHU. Wako hapa wakisubiri Diamond Platnumz amalize kuzungumza pale na akifanya mahojiano, akimaliza pale wataingia ndani kwa ajili ya kufahamu ni jambo gani ambalo limeandaliwa na Wasafi usiku wa leo hapa Mlimani City. ZUCHU na Romy Jones wakizungumza mawili matatu kabla ya kuingia ndani, wakati star wa muziki Diamond Platnumz akifanyiwa mahojiano kwenye red carpet hapa Mlimani City. Mfano wa ZUCHU na Diamond wametoka kinomanoma na Romy Jones wamepoa kinomanoma. Sijui ni jambo. Baba Levo tayari pia naye kaishawasili hapa Mlimani City na pamoja na Mwijaku tayari wameshawasili hapa Mlimani City, na wao pia wamejumuika na Diamond Platnumz wakifanyiwa mahojiano kwenye red carpet. Tajiri hapa leo Mlimani City. Sisi kama Rick Media tayari tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakusogezea kila kitu ambacho kitatokea usiku wa leo hapa Mlimani City. Unachotakiwa kukifanya ni kukaa karibu tu na mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zitaendelea hapa usiku wa leo. Jambo ambalo limeandaliwa na Wasafi Bet pamoja na Wasafi Media. Diamond Platnumz akiongozana na Romy Jones pamoja na ZUCHU tayari wameshawasili hapa, lakini pia Baba Levo, H Baba, Mwijaku, Mocco Genius na wengine waalikwa tayari wameshawasili hapa Mlimani City, na tunachosubiria ni kuingia tu ndani na kwenda kufahamu ni jambo gani ambalo limeandaliwa usiku huu wa leo na Wasafi, au sio? Baada ya muda mchache tutafahamu ni kitu gani ambacho kimeandaliwa na Diamond Platnumz lakini pia na Wasafi. Ni jambo gani ambalo limeandaliwa usiku wa leo. Muda sio muda tunaenda kufahamu ni kitu gani hicho ambacho Wasafi wameandaa, ni jambo gani ambalo Wasafi wameliandaa. Muda sio mrefu tunaenda kufahamu. Kwa hiyo kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Rick Media TZ, YouTube, Instagram, Facebook, lakini pia Twitter Kwa ajili ya kupata updates mbalimbali ya yote ambayo ZUCHU pamoja na Romy Jones wakizungumza mawili matatu, wakifurahi pamoja, pamoja na ule utani ambao ulionyesha kama kutokupendezwa sana na ZUCHU, lakini pia na mama yake ZUCHU ambaye Bi Khadija Kopa, utani ambao Romy Jones alimtania ZUCHU kuwa hana shape na vitu kama hivyo. Wengi nahisi walitafsiri kwamba wawili hao wanaweza kawa hawana maelewano mazuri, lakini kinachoendelea hapa Mlimani City ni dhahiri kwamba ni watu ambao wanaelewana vizuri kwa sababu wanacheka pamoja, wanapiga story na vitu kama hivi hapo, so they are good enough, au sio?